Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Saa chache kabla ya Wakenya kuvuka mwaka mpya, viongozi wa makanisa mbalimbali chini ya mwavuli wao wa Evangelical Alliance of Kenya sasa wanasema wako tayari kupambana na mswada wa mashirika ya kidini mwaka wa 2024 unaoandaliwa kudhibiti shughuli zote za makanisa nchini. Wakihutubia wanahabari mjini Kisii, mwenyekiti wa EAK Charles Isaboke amesema kuwa makanisa nchini yana uwezo wa kujidhibiti kupitia miavuli yake kama vile CCAK, EAK na NCCK. Vile vile kuhusu sharti na viwango vya elimu kwa viongozi wa makanisa, wanasema kuwa masuala ya kiroho hayapimwi kwa vyeti, huku wakionya wanasiasa kukoma kuingilia masuala ya dini.
Siasa tukienda kwa mikutano, sisi ni kama watu wa mkono, wanatuambianga tu omba, alafu wanapiga siasa tukiwa hapo. Hiyo wakati umeisha. Wakati wa kutumia wachungaji na kanisa imeisha. Si 2027 inafika. Sasa ndio mtakuja kanisani tuwaombee, mtakuja kanisani mkue wazuri. Sasa ile tumewaweka pale tena mnatugeuka. Na sisi sasa tunawageuka, tunasema hiyo bill haitakubalika Kenya. Afadhali ipelekwe nchi nyingine, lakini sio Kenya. Watu achie hiyo jukumu kama kanisa. Si tunaweza kufanya hiyo regulation sisi kama kanisa, tunaweza kujua wachungaji wazuri na wabaya. Sisi ndio tunatakana kupeana ripoti kwa serikali.
Kuhubiri ni mwito, si ati ni kusoma. Kuhubiri ni mwito, na hata yule ambaye hajasoma anatabiri na watu wanapona, watu wanaokoka, dunia inabadilishwa. Sasa ukiweka sheria ya kwamba mtu asome awe sijui na degree awe na vitu gani, sasa hiyo itasaidia nini? Kwa hivyo tunaomba kwamba our president, this thing inakuja kukumaliza. Tupa mbali, ita Wakristo waseme vile wanataka kuwa kuregulate themselves, si ati wawe regulated na watu hata wengine si Wakristo, hata hawajui Ukristo ni nini.
Kwa hivyo tuangalie kwamba tusiingilie masuala ya imani, tuangalie, tutumie viongozi waliopo vile ambavyo wenzangu wamesema, ili ya kwamba tuwe na amani nchini Kenya, tusihitilafiane, kwa sababu sisi Wakristo tunaamini tunamtii Kristo, na jambo lolote ambalo litakwenda kinyume na Kristo wetu, sisi tutabaki kuamua kuwa na Kristo. Afadhali tutupe kwenye tundu la simba ama kwenye moto kuliko kuinamia mwanadamu.